فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Nini hukumu ya mtu ambaye anachungulia? Wanasema nini kwa lugha vijana?
Sema napiga bodi.
Anapiga bodi kwenye nyumba za watu, anaangalia matendo ya ndoa kwa wanandoa ndani ya nyumba zao.
Wamekuwa ni watu mashaka sana hawa.
Mtihani mzito sana.
Utamkuta mtu anatembea na kistuli, pengine unafikiri kama anatoka kwa fundi hivi.
Subhanallah.
Ama na dumu na kama anakwenda kuchota maji hivi.
Kumbe mwenyewe ndio fundi.
Kumbe yeye ndio fundi mwenyewe.
Mtihani mzito. Sasa jawabu ni kwamba kisheria ni haram, taban ni haramu kutazama utupu wa mtu yeyote, na amelaniwa na Allah mtukufu yule mwenye kutazama na mwenye kutazamwa ikiwa amekusudia kutazamwa, maana amejiweka mazingira ya kwamba lazima aonekane, kajiweka wazi ili aonekane. Ama huyu ambaye anatazama waliokuwa wamejisitiri katika maeneo ya nyumba zao wenyewe, huyo amefanya dhambi kubwa, amelaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Najua hayo anatakiwa afanye toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia awatake radhi wale ambao amewakashifu katika sehemu yao ya stara. Lakini vile vile katika mafundisho ya Uislamu ni kwamba katika hali ya kuwa na faragha mume na mke katika jambo lao la ndoa, basi ni sunna kuwa katika hali ya kuweka nguo juu yao. Maanake la yaqa'ani kama taqa al-ba'iran, wasifanye tendo kama vile ambavyo wanafanya ngamia wawili, ngamia dume na ngamia jike. Maanake wakiwa wazi hawana nguo, wawe katika hali ya kujifunika kwamba kustiri miili yao, na pia ni vizuri kwamba isiwe kuna taa, kusiwe kuna mwangaza ambao kwamba mtu anaweza kaona aliyoko nje. Pia nyumba yake japo mapazia au kitu ambacho inaweza kustiri kwamba mtu wa nje asione kwa wepesi. Hayo yote muhimu sana kuizingatia ili kuweka ile stara katika nyumba. Wallahu ta'ala a'lam.